Hali ya taharuki ilitanda katika kijiji hiki cha Garsa karibu na mpaka wa Kontoni, kilomita 70 kutoka Wajir mjini, baada ya washukiwa wa Al-Shabaab kuvamia na kuwaua walimu wawili pamoja na mwanamke mmoja ambaye anadaiwa kuwa mke wa mwalimu mmoja aliyeuawa. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi katika ukanda wa kaskazini mashariki, Mohammed Sheikh, wanamgambo hao waliwachinja walimu hao na kumpiga risasi mtu mwingine mmoja kwenye mkono, huku akifanikiwa kutoroka na majeraha mabaya. Kulingana na wakazi wa hapa, walimu hao sio wenyeji wa eneo hili na huenda ndio walikuwa windo kwa magaidi hao.
The commander of this team which attacked the school last night is called Maalim Yussuf Abdullahi. He's a Kenyan citizen. His accomplice in this attack is another Kenyan by the name of Daud Ahmed Mohammed.
Kufuatia kisa hicho, waziri wa elimu Amina Mohamed anakiri kwamba shule zimekuwa zikilengwa sana na wanamgambo hao na kuhakikisha kwamba wanafanya kila wawezalo kuhakikisha hali hii inadhibitiwa. Miili ya wawili hao imepelekwa hadi katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Chiromo hapa jijini Nairobi. Wakati huo huo, aliyekuwa mkewe mshukiwa ugaidi Aboud Rogo, Bi Hania Sagar, amehukumiwa kifungo cha miaka 10 gerezani. Kulingana na hakimu Diana Mochache, Hania alikuwa anafahamu kwamba kulikuwa na mpango wa kuvamia kituo cha polisi cha Central mjini Mombasa mwaka wa 2016. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.